Wakasema wale wafuasi wa MAGA wakasema kwamba mkimkamata Trump tunaingia mtaani majimbo yote, majimbo yote kama mvua, kama nzige.
Aha.
Ole wenu mkamate Trump. Ah bwana Mwakilembe.
Eh,
Sahali mbaya, uchumi umeyumba, chakula hakuna, gesi hakuna, mafuta hakuna, benki zinaporomoka. Unaambiwa Mwakilembe, unaambiwa watu wamefilisika vibaya mno.
eh, aha.
Ni hatari sana.
Hatari.
Mpaka mimi nikaanza kuwaonea huruma. Oh. Mwe ndugu zetu sasa itakuwaje?
Ah.
Mwakilembe, wakasema MAGA wafuasi wa Trump kwamba mkimkamata huyu bwana tunaingia mtaani nchi nzima na nchi haitatawalika tena. Naona wakashauriana, bwana acheni, bwana acheni.
Eh,
Acheni bwana, acheni mambo haya, acheni, utakuja kuleta shida hapa Tanzania hapa nani?
Marekani.
Ama ndio kwenda kuleta shida hapa Marekani, hapateni. Wakaacha.
Eh, eh,
Lakini mpango uliopo, wanafanya kila namna, Marekani kumzuia Trump asigombee uchaguzi ujao. Kila sababu Elon Musk amesema huyu bwana mkimkamata tu.
mm. Mhm.
Amewambia mkimkamata huyu bwana mkamweka ndani, uchaguzi wa mwaka 2024 anashinda mchana mchana kweupe.
Eh,
Anashinda. Yaani akasema kwamba mkifanya jamaa asishinde, uwe mgumu uchaguzi. Mkimkamata tu bwana. Elon Musk amewaambia kabisa.
ah,
Mkimkamata, mkimletea kashikashi ama ujinga wote ule, huyu bwana anakwenda kushinda uchaguzi wa Marekani mchana kweupe.
ah,
Wakaacha, wakasema hapana, haiwezekani. Wakaacha Mwakilembe. Wakaacha. Kwa hiyo Trump yuko mtaani, ila wanamlia timing, kesi bado zinaendelea, wanamlia time ya kumkamata.
eh, eh. Mhm. Du.
Mambo ni mengi Mwakilembe, Marekani wanahitaji koroga.
Sawa.
Mkombozi wao mtu pekee ambaye yupo, mtu pekee, hamna mtu ambaye yupo pale zaidi ya Trump, hayupo, ni Trump peke yake.
Kweli.
Mwakilembe, uchumi wa Marekani uliyumba katika historia mwaka 1930.
Eh.
Kulikuwa na hali mbaya sana kiuchumi Marekani.
Ah.
Kuanzia 29 30 kuendelea, hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya sana. Walikuwa wanashindia mikate,
Eh.
walikuwa wanashindia mboga mboga,
Aha.
walikuwa wanashindia sima, mavyakula ya ovyo ovyo, kobe, supu ya kobe.
Supu ya kobe.
Ya supu ya kobe.
Kobe ana supu.
Ya supu yake Mwakilembe, kobe na supu yake.
Hello.
Hali ilikuwa mbaya Marekani mpaka kwa wanashindia supu ya kobe. Mwaka 1930.
Mm.
Ndio miaka hiyo ya kina Baby Face.
Okay.
Majambazi wakawa wengi mtaani, hali si mbaya.
Eh, eh.
Majambazi wakawa wengi mtaani. Vurugu mechi.
Mhm.
Ndio miaka hiyo aliibuka mtu mmoja anaitwa nani huyu? Edgar Hoover. Nani Mwakilembe?
Eh. Mhm.
Hoover nani Mwakilembe?
Nani?
Edgar Hoover unamfahamu?
Sijambazi au ni nani? Nitakuwa nimemfananisha.
Mimi unamzungumzia Cooper.
Kupa. Nilikuwa nazungumzia Kupa bwana.
Edgar Hoover, kama sikosei, kama nakosea wataalamu watarekebisha, ndio mwanzilishi wa FBI.
Mm. Aha. Okay, okay.
FBI ni kitengo ambacho kilianzishwa miaka ya 30 hapo.
Ehe.
Hana muda mrefu sana hawa watu wa juzi juzi. No, mwaka 1809, ano 908 na 9 mpaka 30 ndio ikawa ikapamba moto.
Ehe. Ehe. Eh.
Kitengo hicho kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kufanyaje? Ya kupambana na uhalifu nchini Marekani.
Eh.
Hali mbaya,
Ehe.
uchumi ukiyumba wanaibuka wahuni, uchumi ukiyumba wanaibuka vibaka, panyarodi,
Mm. Mhm. Ndio.
uchumi ukiyumba wanaibuka majangili ambao sasa serikali haina nguvu. Hali si mbaya.
Eh.
Mwenye njaa Mwakilembe haambiwi nawa, mwenye njaa haambiwi nawa.
Eh.
Sasa mtu pekee aliibuka mtu mmoja anaitwa Franklin Delano Roosevelt.
Ah. Sawa sawa. Hata huyo alikuwa unamsemea sawa sawa, nimemkumbuka. Alikuwa anaitwa John Edgar Hoover.
Umemkumbuka
John Edgar Hoover mwanzilishi wa nini?
wa FBI?
Mwasisi wa shirika la na
Wa FBI, si ndio?
wa FBI, yes.
Japo naye ameua viongozi wengi sana.
Eh,
Ameua mpaka marais yule.
eh, ni kweli.
Sasa wewe ni rais afu hata ujinga.
Eh,
Nchi imeyumba. Si unatakiwa uoe tu.
ndio. Eh,
Wewe ni rais, nchi imeyumba, unaleta ujinga. Wewe ni wa kuchinja tu.
eh,
Sasa Mwakilembe, kipindi ambayo hali ni mbaya, aliibuka mtu mmoja anaitwa Franklin Delano Roosevelt.
mhm.
Ndio akakomboa Marekani. Ndio alikuja akaikomboa Marekani.
Roosevelt. Mhm.
Akaenda mpango kabambe. Mpango kabambe.
Ndio. Mhm.
Ita New Deal. Ndio uchumi ukapanda ukapanda, ushakufa.
Aha.
Sasa hivi wasipokuwa makini wa Marekani, wasipokuwa makini sasa hivi huenda wakarudi enzi zile za kunywa supu ya kobe.
Ah.
Edgar Hoover Mwakilembe ndio muasisi wa FBI.
Eh.
Huyu bwana alizaliwa mwaka 1995 huko Washington DC, Marekani.
Mhm. Mhm.
Amekufa mwaka 1972 huko huko Washington DC, Marekani.
Ndio. Yeah. Mhm.
Edgar Hoover ndio muasisi wa shirika hili la FBI ambao linadili na mambo ya ndani, ndo former director of the Federal Bureau of Investigation in America
Mhm. Mm. Mhm.
miaka hiyo. Kwa sijakosea Mwakilembe, mwaka 1924 mpaka sasa alikuwa ni 30 hapo hapo, sijakosea kabisa, ni hapo hapo.
Eh. 1935.
Sasa hapo hapo.
Mhm.
Sasa huyu bwana kipindi hicho aliibuka pia mtu anaitwa Franklin Delano Roosevelt, ndio aliokoa uchumi wa Marekani.
Mm. Mhm.
Sasa hivi Marekani wanamhitaji sana Trump.
Yeah.
Hakuna kiongozi mwingine, hakuna kiongozi mwingine zaidi ya Donald Trump.
Zaidi ya Trump. Mm.
Mabilionea wanamhitaji Trump, wakina Musk, wakina Mark Zuckerberg, wakina Buffett wote hao, wakina Jeff Bezos, mabilionea wote hao wanamhitaji, wana Franklin D.
Mhm. Eh.
Finki,
Mhm.
wote hao wanamhitaji Trump ili kurudisha uchumi ambao unakufa wa Marekani.
Mm.
Sasa Wamarekani, wazungu ni wabishi, wanakufaga wale watu, wanakufaga na tai zao shingoni, wanakufaga na tai zao shingoni wazungu.
Mhm. Kweli.
Kipindi hicho Mwakilembe
Mm.
hakuna mkombozi mwingine tena zaidi ya yeye mwenyewe Trump, lakini mkombozi huyo huyo wanamletea figisu.
Yeah.
By the way, Franklin Delano alikuwa ni kilema,
Ah. Eh, eh.
lakini alikuwa na akili kubwa.
Aha.
Ndio kiongozi pekee nchini Marekani ambaye aliongoza Marekani kwa vipindi vinne tofauti tofauti.
Mm.
Kila alipogombea alishinda mara nne.
Eh.
Ndio rais wao bora wa wakati wote nchini Marekani, ukimtoa Abraham Lincoln
Mhm. Ndio.
ambao walimua wao wenyewe. Mwakilembe, hiyo ndio historia fupi nakupa. Kwa hiyo Marekani sasa hivi Mwakilembe hali ni mbaya.
Mm. Mm.
Mwaka jana kuna wazungu fulani waliniambia, bwana Mpoki, tunaomba uiombee Marekani, tunaomba uiombee Marekani, hali ni mbaya.
Mhm. Ndio. Mm.
Hali ni mbaya kwa sababu kiongozi ambaye yuko madarakani nchini Marekani hana maono, hana maono, ni mjinga, ni mzito, hana mawazo mbadala. Wewe unaacha kujenga nchi, uko bizi za Putin, utamuweza? Utamuweza Putin wewe?
Mhm.
Unaweza kujenga nchi yako? Na Mwakilembe, mtu yoyote ambaye anafuatilia maisha ya watu hajawahi kufanikiwa hata siku moja.
Ni kweli.
Hawezi kufanikiwa wewe baadaye. Wewe unafanikiwaje Mwakilembe?
Ehe.
Mtu yoyote ambaye anafuatilia maisha ya watu sana hajawahi kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Sasa Biden yeye umri umeenda, anawashauri wa hovyo.
Eh.
Unaifuata yote wewe ndo kiranja. Ukiranja una mwisho wa dunia, hauwezi kuwa kiranja.
Mwaka jana nikwambia hivi Mwakilembe kwamba Marekani hawezi kuisaidia dunia.
Mhm.
Mwaka jana hawezi kusaidia dunia Mwakilembe, hawezi.
Ah. Mhm.
Sasa watu Marekani, haya angalia sasa, unakwenda kugombana na mtu ambaye ana malighafi. Unakwenda kugombana na mtu ambaye aliwahi pigana vita kwa miaka 21 bila kupumzika.
Mm. Mm.
Sio unamwezea mtu, unamwezea wapi?
Haiwezekani.
Urusi amewahi Mwakilembe ingia vitani miaka 21, 21 years of age in the war.
Mm. Mm.
Unamwezea wapi?
Mhm.
Unakwenda kupigana na mtu ambaye hana cha kupoteza. Nyewe wakifa wawili mnalia, wakifa wawili mnalia. Lakini Urusi kama vile mna anayekufa.
Eh.
Ni kama vile mna anayekufa.
Mhm.
Sasa mtu ambaye wao wamezoa vita, wao ni vita tu mwaka 1904 vita, 940 ni vita, 917 ni vita, 900 na 812 vita, 600 vita. Wale ni watu ambao linapokuja swala la utaifa wao
Mhm.
hawawezi kukuacha salama, wanakumaliza, wanakumaliza mchana kweupe. Mwakilembe, kuna benki kubwa pia Ulaya imekufa, inakufa pia, inaitwa Credit Suisse sijui, inakufa na yenyewe pia,
Mm. Mhm.
kwa sababu akifa Marekani anabakije Mwingereza?
Aha.
Anabakia wapi? Akifa Marekani unamsahau Mjerumani, akifa Marekani unamsahau Mwingereza, akifa Marekani unamsahau Mfaransa, unamsahau Ureno, unamsahau Italy, unawasahau Wauni wote hapo, unawasahau wote.
Mm.
Akifa Marekani hata Afrika huko mambo atakuwa sio mazuri. Ndio maana tunasema viongozi wetu waamke, Mwakilembe. Unaweza Mwakilembe kubalance hili mambo yasiyo magumu sana, ni jambo la kawaida, jambo la simple tu.
Mhm. Mhm.
Unazuia bidhaa zako zisitoke nje, cha kwanza chakula sana sana, ili kupunguza ukali wa maisha.
Mm.
Chakula kisitoke nje ovyo.
Ndio.
Mbona kazi nyepesi Mwakilembe?
Mm. Mm.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe, mengine ni mengineyo.
Sawa. Mhm.
Wanasema kwamba ugomvi wako wewe Mwakilembe na majirani zako hata usiwahamishiwe wapita njia, au usiwahamishiwe wapita, ni kosa kubwa sana, kosa kubwa ambalo amelifanya Zelensky.
Eh. Mm.
Ile kesi angeisolve mwenyewe mchana kweupe, siku ambayo amesikia Urusi vikosi wanajeshi zaidi ya 190,000 wako mpakani, angepanda ndege angeenda Moscow, angeongea naye, angewasikiliza.
Mhm. Eh. Mhm.
Juzi hapo Mwakilembe eti nani China ametoa mapendekezo 12.
Mm.
China huyo, ili amani irudi.
Mhm. Mm.
Marekani eti watu hatutambui mapendekezo ya China.
Mm.
Sasa ni wao ni watu ni manyang'ao fulu.
Tunanyang'aa.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe, mengine ni mengineyo.
Nakushukuru baba.
Tuwaalike tu watu kwamba wanakaribishwa pia ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia, wapate maarifa na taarifa pia.
Eh. Mm.
Lakini pia.